Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba polisi nchini humo wamepigwa marufuku kutumia maji ya kuwasha, mabomu ya machozi, risasi za moto, risasi za mpira au silaha nyingine yoyote dhidi ya waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao tayari umekwishaondolewa. Marufuku hiyo imewekwa na mahakama nchini Kenya. Hii ni baada ya ombi lililowasilishwa na Saitabao Ole Kanchory, ambapo Jaji Mugure Thande pia alipiga marufuku matumizi ya nguvu au aina yoyote ya unyanyasaji dhidi ya waandamanaji. Nimeona mleta maombi amedhihirisha kuwa ombi hilo ni la msingi na si la kipuzi. Pili, amedhihirisha kwamba ni kwa maslahi ya umma, aliamua Jaji Thande. Vile vile mahakama imetoa amri ya kuwazuia polisi kufanya mauaji ya kiholela, ukamataji, utekaji nyara, kuwekwa kizuizini, unyanyasaji, vitisho, utesaji, ukatili, unyama na udhalilishaji wa watu wanaoandamana kupinga mswada wa sheria ya fedha. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.